Wanawake wa nchi jirani ya Uganda wana sifa za heshima na unyenyekevu haswa kwa waume zao. Ni kitendo cha kupiga magoti kila mara wanapotoa huduma, aidha kwa waume zao au hata wageni. Basi ni kutokana na tabia hizo, mtazamaji, wanaume wa Kenya katika mpaka wa Kenya na Uganda hupendelea sana kuoa wanawake wa Kiganda ikilinganishwa na wake wa Kenya. Nick Wambua alitembelea maeneo ya Lwakhakha huko Uganda na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Soko hizi mbili japo jina ni moja zimetenganishwa na mto huu, mto ambao ndio mpaka dhabiti wa Kenya na Uganda katika eneo hili la Lwakhakha. Ni mpaka ulio na shughuli chungu nzima, haswa biashara. Walioko upande wa Uganda ni Wagisu na walio upande wa Kenya ni Wabukusu. Kando na kuwa wanatumia lugha moja, wanaume wa Kenya hapa hupenda sana kuwa wanawake wa Uganda. Abdul Gani ni mojawapo ya Wakenya walioa kutoka Uganda. Japo alikuwa tayari ameoa mke wa kwanza, mapenzi kwa wanawake wa Uganda alimfanya awe mke wa pili katika taifa hilo jirani. Tulipofika nyumbani kwake, mkewe Abdul, Mtonye Fauzia, alitupokea. Kisha ni desturi kwa kila mwanamke wa Uganda kupiga magoti kila anapokuandalia chakula au hata anapokusalimia.
Kama mchana ikiwa amekuona na kwa umbali, lazima atakukimbilia, apige magoti, akupokee, akuhug, alafu akushukuru ati mume pole safari. Kitu ambacho wabibi wetu wa Kenya ambaye hawana akili hiyo, hawana hiyo upokezi mwema kwa waume, kwa sababu mke wa Kenya huwa ukija, ye huwa anakuangalia tu mpaka uingie ndani, hata ukiwa umebeba kitu we mwenyewe uweke kwa meza, lakini wa huku hawawezi.
Asubuhi pia kama umeamka kwa malazi, mpaka utatoka, pika magoti, msalamie, umelalaje, ndio toke nje ufungue mlango.
Wakiwa wamejaliwa na watoto wanne, Abdul anasema kuwa uhusiano wake na mkewe ungali unanawiri. Anasema kuwa wanawake wa Uganda wana upole na heshima kwa waume zao wakilinganishwa na wake wa Kenya.
Sisi tumezoea wake wetu huwa ni kama waume kwa boma, kwa sababu vitu nyingi mnasaidiana, iwe ujenzi wa boma iwe nini, mnasaidiana, na tena wako rafu. Na vile niliona nikaja huku nikaona vile wanawake wa hapa ni wapole na ni wanyenyekevu, nikaamua niwe na mmoja ili nione nijionee pia. Na ukweli wako na tabia nzuri hiyo, ajili ya unyenyekevu na upole wao ndipo ilifanya mimi nikaoa mke wa pili.
Sio heshima au mapenzi pekee, ila kumpata mke Mganda hugharamiki kama ilivyo nchini Kenya. Pia huenda kulingana na makubaliano yako na shemeji yako.
Huwa hawapitishi ng'ombe nne, hata awe wa university hawapitishi ng'ombe nne. Sasa hiyo ndiyo imefanya attraction nyingi kwa vijana ya ng'ambo ama watu wa Kenya, wao wanapendelea kuoa huku kisababu wanaona mahari ni chini.
Nakupea kama tumesikilizana, huwezi toa hiyo mali. Takuomba tu kama nguo ya mama, kanzu ya baba na mafuta tu na biviriti na panga na jembe. Tosha, muishi vizuri, mali baadaye.
Ni kutokana na mambo kama hayo, vijana wengi upande huo mpaka wa Kenya na Uganda wanaoana kwa urahisi. Wanadai kuwa hulka haswa ya mwanamke katika familia ni muhimu kwa ustawi wa jamii. Abdul na mkewe wakiogelea kwenye mapenzi baada ya miaka walioishi pamoja, wanaweka mfano mwema wa uhusiano wa jamii zinazoishi mipakani. Babu zetu walisema mwanamke ni tabia, na ni tabia hizi nzuri za wanawake wa Uganda zinazowapa vijana na wazee motisha kuvuka kutoka upande wa Kenya kuelekea Uganda ili kutafuta wake. Na Nicholas Wambua kutoka Lwakhakha, Uganda.